Habari gani mtazamaji wa Vijana Power TV, kwa majina naitwa Asha KM Nyamwezo G. Kama kawaida, kama kawa, kama dawa, katika harakati zangu za kitaa bwana, nimekutana na jamaa mwingine ambaye anafanya vizuri katika game. Huyu jamaa atajitambulisha anaitwa nani, lakini mimi jina lake halisi ambalo nalijua maarufu bwana, jina lake la sanaa hilo, anaitwa Star Fire. Anafanya vizuri sana katika game ya music. Utaweza kumsikia mziki wetu jamani wa kizazi kipya. Jamaa anapiga vizuri sana na anafanya vizuri sana. Jina lake halisi atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani. Halisi halisi ambayo alipewa babake na mama yake ndio tutamjua anaitwa nani. Mpaka kutoka kwenye jina lake la wazazi wake mpaka kwenye kuja kwenye Star Fire. Yaani sikiza kwanza hapo kwenye Star Fire hapo ndo penyewe ni hatari sana.
Vijana Power.
Mambo vipi?
Ah, fresh kama kawaida.
Fresh mwanangu.
Niambie.
Kabisa fresh fresh.
Niko poa, nipo good zaidi ya good yenyewe.
Na kuona. E bwana, mtazamaji wangu wa Vijana Power TV na mimi tunataka kujua jina lako halisi kabisa, wewe unaitwa nani?
Da, jina langu paka ule make jina gumu sana.
Bwana, mimi na njaa hapa, mbona unakuwa hivyo? Ni nani jina lako halisi?
Ah, jina la shule nilitumia Maraki Andrea. Andrea baba eh.
Marak.
Eh, Maraki.
Mbona kama la kitalkish huko, la Kituruki?
Basi jina la babu natumia Bahe.
Bahe.
Eh, yani ndio jina maarufu la wazazi kabisa hilo jina la babu yangu.
Ndio maana una ukanikani ule. Ukanikani si unaujua?
Eh.
Ule ukihindi kihindi unao bwana. Umege bah. Sijui jamani mpaka kutaja ni hatari sana, umetisha kinoma noma. Ilikuwaje kutoka kwenye jina ambalo la wazazi wako walokupa mpaka kufikia kwenye Star Fire?
Ah, hilo Stafani nipewa na producer wangu, so aliangalia washikaji wakawa wanasema huyu mshikaji hatari, huyu fire, huyu fire. Kwa hiyo tukaikata tukapata Star Fire. Niliongeza star ikawa fire.
Nika Star Fire.
Eh, yep.
Kwa hiyo kwenye game uko muda gani?
Ah, nadhani toka 2016. Eh,
Toka 2016 mpaka sasa hivi.
mpaka sasa hivi bado nakaza.
Sio mbaya. Ndo underground unajua wale wenyewe unaona kina Nasibu Abdul, unajua walianzia mbali, kina Nasibu, wakina Alikiba walianzia mbali sana. Ndo mpaka sasa hivi jinsi walipo sasa hivi mtu unamuona unasema ka jamani natamani kuwa kama yule, lakini kahaso sana. Si unajua hivyo kwa kupambana na kuhaso ni kitu muhimu sana. Si ndio? Tukiachana na maisha yako ya sanaa, kitu gani kingine ambacho unajishughulisha nacho?
Kitu nachojishughulisha nacho? Ah, pia mimi ni kinyozi.
Ni kinyozi.
Eh.
Unanyoa. Okay, kwa hiyo jamani, sio mnakuta vinyozi huko mkajua sio wapo wapo. Jamani, jamani ni star. Unasikia jina lake kwanza ni Star Fire. Jamaa anaimba sio kitoto, jamaa anaimba kweli, anafanya vitu hatari. Sasa hivi katika ulivyoanza sanaa yako, kwa sababu unajua wazazi wengi sana huwa hawaoneshi support, wanajua sanaa ni uhuni. Je, ilikuwaje siku ya kwanza mzazi wako anakusikia hivyo hivyo, ilikuwaje?
Yaani shida ilikuwepo kwa mama tu, sio kwa baba. Ila baba anakubali kazi. Ila mama sasa, oh, huni utakuwa uoi, bora uache mziki uoe. Shida mwanamke.
Utakuwa uoi.
E, yani shida tu ikawa iko hapo. Ila asema sasa hivi mama anakubali, anasapoti. E, ndio hivyo. E, na ngoma zangu baadhi anazipenda tu.
Mpaka sasa hivi ushafanya ngoma ngapi?
Ah, nishafanya ngoma kama 5 hivi, ila nimepandisha ngoma 2.
Ngoma mbili.
E, by wiki hivi, wiki ijayo nitapandisha ngoma moja ambayo nimefanya sasa hivi. Ngoma kali sana inaitwa Wewe.
Wewe.
Eh.
Sasa wewe hiyo ulimwimbia mtoto fulani fulani au ilikuwaje?
Ah, hiyo Wewe ilikuja tu kama ghafla, nipo studio hivi, nikafikiria kitu gani nifanye kama wewe hivi, nikafanya kitu kama hicho.
Je, ulimzungumzia ni wewe huyo ni mwanamke au wewe nini? Sijaelewa hapo.
Ah, ni mzungumzia mwanamke.
Alikutenda au ilikuwaje?
Yani kama kupendana pendana hivi wewe una
Yani ni kama ile ni wewe, si ndio hivyo? Yani wa peke yako, si ndio?
Yeah.
Ni hatari sana. Au unajua mimi siku zote nasema Katika kufanya kitu kuna kuwa na feeling fulani hivi ndio kitu unaweza kukifanya vizuri kabisa. Je, katika nyimbo yako na maisha yako halisi yanaendana?
Ni kweli anaendana, mimi sifichi, nafanya tu ndo kama hivyo, ila sifichi eti maisha yangu hivi hivi unikute kwenye Prado au
Yaani hujanielewa? Yaani katika hiyo nyimbo ulioimba na maisha yako halisi, je, katika hiyo nyimbo ni ya uhalisia, ni wewe au vipi?
Ah, da hiyo hatari hiyo.
Hiyo ya moto hiyo.
Hiyo ya moto hiyo tuiruke kidogo hiyo.
Ah, bwana usiongee tu kidogo. Eh?
Hiyo.
Au ni private sana? Basi haina noma bwana, so sikulazimishi kufanya private yako kila mtu akaa anaifahamu, sio kitu kizuri, unajua eh? Hebu niambie kutoka 2021 mpaka 2022 una malengo gani kuanzia sasa hivi, kwa sababu ndo mwaka ndo kwanza unaanza, tuko Januari eh? Kwa hiyo mpaka kuanzia Januari mpaka Disemba umejipangia malengo yapi?
Yeah. Da, kwa malengo nayojipangia kwa yani ni kazi tu, kazi tu nzuri, kazi nzuri mtandaoni, media sana hivyo ndo nimepangilia hivyo.
Okay. Basi mimi nakuombea dua, inshallah Allah akufanyie wepesi, utafanikiwa kwa kila kitu. Basi mimi nataka mtazamaji wa Vijana Power TV apate kufahamu kweli Star Fire kweli anaimba. Yaani anataka ajue kweli Star Fire kweli huyu ni Star Fire, sio masiara, sio kitoto yani.
So gari.
Unaambiwa sio, yani ni moto wa kuwekea mbali, unaambiwa weka mbali na watoto. Ushaelewa hiyo? Kwa hiyo muoneshe kidogo mtazamaji wa Vijana Power TV apate kujua yes, jamaa kweli ni noma na anatisha.
Siwezi ficha na ja direct, baby wa unanikoleza. Ndo pepo wangu pale napo sweti, awe ndo nipulizia. Sogea kwa ndani baby come take it, kwa macho umelegeza.
Mama we.
Nikupe muogo waja ng'ombe, mteke mteke. Maiwe, nikipata gasalio mama, ubado utakwenda Ibiza.
Jamani
Achone chone mi usijenikana, mwenzako sijajibakiza. Hamulimulika wewe ndo mwanga. Wawe.
Jamani. Yaani hapo nikajisi kama ndo kama naimbiwa mimi sijui hapo. Yaani ni hatari kwa mtazamaji ambaye nadhani anaona mpaka sasa hivi amejua wewe una uwezo gani na kitu gani ambacho unacho unakifanya. Na pia nataka kufahamu nyimbo huwa unatunga mwenyewe au inakuwaje?
Nyimbo natunga mwenyewe nikitulia fresh nafanya kazi yani.
Kwa hiyo wewe ni mtunzi mzuri tu wa nyimbo.
Nzuri yeah.
Okay, nimepata kufahamu. Jamaa yuko vizuri sana. Akitaka kukupata Star Fire anakupata kwa kutumia kitu gani au labda mtandao wa kijamii ambao unautumia?
YouTube Star Fire OG unapata ngoma zangu. Nimeweka pale, kuna Katu na Bakanja. Ndio hivyo Star Fire OG, Insta Star Fire TZ,
Instagram, Facebook.
Star Fire TZ TZ,
Rudie tena.
YouTube Star Fire OG, Insta Star Fire TZ, Facebook Star Fire TZ TZ.
Okay bwana, ukitaka kumpata Star Fire kwa support yoyote au kwa kitu ambacho unatamani labda ufanye kazi na Star Fire, unaweza kumDM Instagram kwa kutumia jina hilo ambalo amelitaja. Unaweza kumfuata Facebook ukamwambia Facebook bwana kuna inbox kule, unaweza kumfuata ukamwambia bwana natamani kufanya kazi na wewe, au unatamani uwe katika management yangu hivyo hivyo. Tukimalizia tumalize, unatamani ufanye kazi na msanii gani?
Natamani fanye na Rich Mavoko.
Rich Mavoko.
Yep.
Ah, ndio maana nakuona kilichilichi. Haina noma mwanangu. Kani kani. Yeah, kikani kani. Bwana, hii ni Vijana Power TV. Leo nimekutana na ujamaa anaitwa Star Fire. Nadhani umeuona uwezo wake mkubwa kabisa ambao walikopo nao. Mimi jina langu lile lile bwana. Naitwa Asha KM Nyamwezo G. Nia yangu ni kukuburudisha wewe na kukufundisha ili uweze kusogea mbele, uweze kufika mbali kutoka mwaka huu kwenda mwaka mwingine, hivyo ukajiwekea malengo, kumbe na mimi naweza kufanya kitu fulani. Hivyo hii ni Vijana Power TV, tunapatikana Instagram Vijana Power TV, tunakutana Facebook Vijana Power TV, YouTube channel tunapatikana kama Vijana Power TV. Jamani, Vijana Power TV naipenda sana. Sina cha kuongea zaidi, kwaherini.